Tumewapokea ndugu zetu toka tarehe 8, wanafanya zoezi la majaribio ya sensa, na zoezi hili kwa kweli limeanza vizuri, na tarehe 9 lilizinduliwa rasmi na kamisa wa sensa Mheshimiwa Anne Makinda. Mpaka sasa zoezi linakwenda vizuri, changamoto ni chache sana, na changamoto hizi zinachukuliwa ili baadaye kwa ajili ya maboresho kwa mwakani basi itakuwa zimekwisha kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo ni ya lugha, tunaamini wataendelea kujifunza taratibu. Ndugu zetu wakiwa katika utaratibu wa sensa lazima kuwe kuna mkalimani, kwa sababu kuna wengine lugha hii ya Kiswahili hawajaifahamu vizuri, lakini sisi tunaamini mpaka mwakani basi wengi watakuwa wanajua Kiswahili. Wanyoshe mikono watakao kuwa wanajua Kiswahili mpaka mwakani. Si wote mtajua Kiswahili? Nyosheni mikono. Kwa naamini mtaendelea kujifunza tuweze kuelewa vizuri zaidi Kiswahili.
Samia Suluhu rais wetu oye! Leo nimepata fursa, nafasi ya kuongea nanyi tukiwa kamati ya mkoa ya sensa, tukikagua maendeleo ya zoezi hili la sensa. Kama mnavyojua, kata yenu ya Pinyinyi, haswa kitongoji hiki cha Masusu, ndio eneo limeteuliwa katika mkoa wetu wa Arusha kufanya sensa ya majaribio. Kwa hiyo jipongezeni kwa hilo, kwa sababu katika maeneo yote ya mkoa wa Arusha ni kitongoji hiki cha Masusu, kata ya Pinyinyi ndio mliochaguliwa kitaifa kati ya maeneo mengi hata kitaifa. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa bahati sana, na ndio maana tukasema lazima uongozi wa mkoa tuje kutizama hawa watu sura zao zikoje mpaka wapate bahati kama hii. Nyinyi mnatisha. Na niwafikishie salamu za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anayetupenda sana. Lakini sasa rais wetu ameingia, amepania kuleta maendeleo. Lakini vile vile katibu hapa Ole Shimba amesema, na hii sensa ilitajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, ilitajwa kwamba kwenye kipindi hiki itafanyika sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo vile vile hii ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hii ni serikali ya CCM. Na mimi niwapongeze sana wana Ngorongoro kwa kuwa imara kulinda chama chenu na kulinda serikali yenu kwa maendeleo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumsaidie jambo moja tu, wote sisi tujitokeze na tutoe ushirikiano wa kutosha kwenye zoezi la sensa ili taarifa kamili na sahihi zipatikane. Zile siku zinazotajwa za zoezi la kuhesabiwa, basi wote tujipange. Juzi Mheshimiwa Rais akiwa Dodoma pale amezindua mpango kabambe wa kutoa elimu na hamasa kwa ajili ya zoezi la sensa. Hebu tufuate yale maelekezo. Kutakuwa na hatua mbalimbali, viongozi wetu, watendaji wetu kwenye makanisa, viongozi wa kimila, hebu tushirikiane, wakina mama, vijana, wote tushiriki kwenye zoezi hili. Sasa hivi ni matayarisho kwa ajili ya zoezi lenyewe mwaka ujao. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wana Masusu, niwapongeze sana wananchi wa kata hii ya Pinyinyi, kwa sababu hata hili zoezi tu la majaribio, taarifa nilizozipata, mmetoa ushirikiano mkubwa, mmekuwa wazalendo sana. Hebu tujipongeze. Na mimi nitafikisha salamu hizi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kule Masusu, Pinyinyi, Ngorongoro Una raia wema sana wanaokupenda.
Kwa majina anaitwa Paulo Titi Montero, mkalimani katika sensa ya majaribio inayofanyika kwenye kitongoji chetu cha Masusu. Maoni yangu katika kwa wananchi kushiriki zoezi hili, naona mwitikio ni mkubwa sana kwa jamii. Jamii wanajitoa na wanashiriki vizuri, wanatupa ushirikiano kwa kweli. Kwa hivyo mwitikio wa jamii ni mkubwa sana, umekubali na wanatusaidia kwa maelezo yao pale maswali tunapowauliza, wanatusaidia kuyajibu vizuri. Sensa hii ina faida kwetu kwa sababu inasaidia serikali yetu kujiandaa kwa ajili ya sensa kamili ya mwakani mwaka 2022, 2022. Kwa hivyo kwetu sisi tunaona kama tumepata upekee fulani ndani ya nchi yetu. Upekee tu kwamba tumechaguliwa ni faida kwetu, kwamba